Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa nasiruna wa man ilayhi masiruna min adh-dhakirina wash-shahidin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Alhamdulillah, kama tuiwavo yeo ndio khitamuhu misk, ndio siku ya kuhitimisha darasa letu hili la sita kwa ajili ya siku za sita. Si maana ndo twahitimisha darasa hakuna tena darasa la hapa. Alhamdulillah, darasa hendelea kila Ijumaa mabaina magharibi na isha. Kadhalika kuna madarasa mengine ambao misikiti mingine huendelea, sio mwisho wa kupeana darasa la. Kwa nidhamu za Ramadhani na siku za sita, yeo ni mwisho kwa nidhamu kama hini. Na kitu cha masikitiko kikubwa ni kwamba elimu tumeipa kipawa cha mwisho, hata si kipawa cha pili. Maana utaona zile nyoyo zikiwa zimefunga katite angalau hulainika zikataka kuyua. Pengine mtu pengine kukwambia ndio kuipumbaza swaumu, sio kwa ndio kupata maalumati. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuhimiza elimu alituambia kun aliman, ndio itakiwao, au mutaalliman, ikiwa hukuweza la kwanza. Ikiwa huwezi wewe kuwa wewe ndio mwanachuoni, basi ngaa fanya wewe ndio mwenye kumfanya ule mwanachuoni apate pakutoa ile elimu yake, nenda kasome. Ikiwa basi huendi kusoma, au mustami'an, nenda angalau kasikize yale yasomeshwao kwa wale wasomao. Ikiwa yote huna, basi angalau usikose la nne, au muhibban, penda asomeshaye, penda asomaye, penda enda ukusikiliza. Tatizo kuna watu hawa watatu wote wala ni wote, hakuna wanazuoni. Sasa basi kuwa wewe kama hakuna, fanya bidii uwe wewe, kwani wewe humo na aliomo humkubali. Sasa sisi tukisi tuweke kwenye fungu gani? Ndio Mtume akatwambia au muhibban, huwezi kuangalau wewe ndiye mwanachuoni, huwezi kuwa wewe ndiye mwenye kusoma, huwezi kuwa wewe mwenye kwenda kusikiliza tu, basi kuwa muhibban, wa wapenda wale. Lakini wala takunil khamisa fatahlika, na ni wengi. Wala takunil khamisa, itahidi usiwe wewe ndio watano, yani si mwanachuoni, si msomaji, si msikilizaji, ni hoyo ni mpingaji haswa. Wasomao huwasapoti, wasikilizao huwasapoti, wapendao huwapinga pia. Wale wote ni chama kimoya. Sasa wewe chako nkipi kisokuwa kimoya? Ni makosa sana, na ndio hali inaosikitika sana katika elimu ya kila kitu kina professional na kila kitu kina watu mutakhasisina, ila elimu ya dini kila mmoja atakaye awe ndio ana haki ya kuzungumzia. Kwa nini ikawa hadi namna hii? Ni kwamba kutoyua thamani ya elimu. Elimu ndio peke yake ilomfanya mwanadamu awashinde malaika, wa allama adama alasmaa kullaha. Peke yake elimu ndio ilommayiz mwanadamu akapata sharaf mpaka akaambiwa ule malaika ambaye kwamba la yaasuna Allaha ma amarahum, kwamba wamsujudie. Malaika hawajaliwa kukosea, lakini kwa kuwa walishindwa katika Rutba ya ilmu, wakaambiwa msujudieni huu mwenye elimu kwa kuitukuza elimu iliyoko. Lakini sisi ambao kwamba tulipata sharaf na miza kwa elimu, hatuitukuzi hii elimu, hatuioni ni sharaf. Yeo angalia wewe, masikitiko makubwa, afelio skuli ndo hupekwa madrasa. Ule anayefeli ndio basi mpekeni riadha, mpekeni badru nini. Skuli ameonekana hana mwelekeo. Angekuwa na mwelekeo huko. Na mwenye mwelekeo huwatishwa, asokuwa na mwelekeo ndo hupekwa, na mwenye mwelekeo huwatishwa. Ambiwa sasa ustadh bwana mwanangu umepasi vizuri, kwa hiyo sasa hatakuya tena madrasa. Alopasi vizuri ndo ende madrasa kwa wingi, au ndo huwatishwa kabisa. Lakini ndio hali tunaoishi, hatuthamini na hatuyui kwamba haya ndio atakaokuwa kutufaa. Yo angalia yeo, matatizo ya wana wetu makubwa ni kwamba hawahisi thamani ya wazazi, kwamba hawana dini, kwa sababu faqidu shay'i la yuti. Wanaosomesha wao wenyewe hakusoma dini, vipi watawapa tarbia ya Kiislamu? Umewapeka mahala wapata tarbia sio za Kiislamu, tarbia ambazo hazielezei umuhimu wa kuwatii wazazi na kuwasikiliza wazazi. Uchache wa yambo tu. Ni vijana gani utawaona wewe ukipita mathalan ukaona ziarani ukamwona kijana amesimama kwenye kaburi la mzee wake humwombea Mungu? Hawana nafasi hiyo. Na bwana mmoja alikwenda, kijana alikwenda kumuuliza shekhe, akamwambia shekhe, vipi mimi nikitaka kujua mimi ni mwema, ibada gani ambayo kwamba inaweza kunionyesha kwamba mimi kijana mwema? Akamwambia iangalie namna gani kuwaombea dua wazazi wako baada ya kufa. Ukiona wewe saa zote, kila ukiketi, kila ukikumbuka, wawaombea wazazi dua, wazazi wako baada ya kufa dua, basi wewe ni dalili ya kuwa wewe ni kijana mwema. Akamwambia akamwambia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea kwamba yoyote anayekufa amali yake hukatika ya kufanya yeye mwenyewe, ila amali ya kufanyiwa amali tatu. Amali alikuwa amejiwakia yeye mwenyewe, sadaqatun jaria, au ni elimu aliwahi kufundisha watu, watu kwa wanufaika na ile elimu. Na hapa utaona kwamba elimu yaweza kuwa wewe ikiwa umefundisha watu elimu ya kunufaika, kila anayenufaika wewe wapata credit, na wala aksu bil aks, ukiwafundisha watu elimu ya madhara, kila anaudhurika na wewe wapata credit. Hatari. Yua ni elimu gani utawapa watu? Yua ni jambo gani wewe utahimiza watu? Ukimuhimiza kwenye zuri, mazuri yatakusikilia ukiwa kaburini. Ukihimiza maovu, maovu yatakusikilia kaburini na wataka kuyabadilisha hakuna tena wakati. Ila tatu akamwambia au waladin salih yad'u lahu, kijana mwema ambaye alama ya kijana mwema ni ipi? Yad'u, humuombea mzazi. Kwa hiyo kijana anayemuombea mzazi, hii ni nasi ya hadithi ya Mtume kwamba hoyo kijana ana sifa gani njema. Asomuombea mzazi baada ya kufa ni alama kwamba si kijana gani? Tukua we mwenyewe, usiangoje watu wakusifie, iangalie wewe katika kuwaombea wazazi wako. Na haya ni mambo masikitiko makubwa yeo. Kuna watu huitolea na khutba haswa kwenye mimbari kuwakataza watu kuwaombea wazazi wao. Si wawatakia wawe na mfumo gani na sifa gani na mpangilio gani? Inshallah Mwenyezi Mungu atuzundue na balaa kama hili. Usikubali kukatishwa alaka na wazazi wako. Waliulizwa sahaba Sayyidina Umar, akaambiwa, je, imebakia jambo lolote katika kuwaunga zao wazazi wangu, kuwatenda zema wazazi wangu baada ya kufa? Akamwambia naam, kuwaombea Mungu na antasila wuda abika. Mwanzo waombe Mungu wazazi wako, pili ushikamane na wale marafiki walikuwa ni wa marafiki wa wazazi wako. Kila ule ulikuwa ukimuiwa huu ni rafiki ya mzazi wangu, kwa ajili ya alaka ile aliyokuwa yeye na babako, na wewe uwe kwa karibu na yeye kuiendeleza ile alaka. Lakini yeo nasalullaha salamata wal afia, afae hufana yake pale pale kwisa, usitarajie tena. Ikiwa hukufanya wewe, usitarajie wanao baada yako wewe watakuwa na wakati. Ndio ule mmoja alikuwa yuzi yuzi akiniuliza, akanambia vipi yale mambo ya hitima? Akamwambia wenye kusoma hitima walikwenda nazo, hakuna tena. Zamani ilikuwa siku ya Idi Twakumbuka sisi ilikuwa zijana saa 8 wewe lazima ukaisita, maana yake hiyo utakuwa kuzengewa kwa mahitima. Watu walikiwakumbuka wazazi wao. Yeo wazazi wetu walikitupikia zizuri, walikituvesha zizuri, angalau na sisi hatuna uwezo wa kuwapekea keki wala donasi wala harisa wala chochote, basi tuwapekee ngaa hii Qur'ani. Lakini yeo wamekufa wao na mambo yao pia yamekufa. Bado wale wabaqiyatu mimma taraka alu Musa, bado iko ile baadhi ya watu mashallahu wakitoka msikitini mwanzo waketi siku ile ya Idi wawapekee wazazi wao hadia mubaraka, alhamdulillah. Na kuna wale wanaoweza kwenda, muhimu si lazima wende, ukiwa waweza kwenda mbora. Mtume swalla sallam atuambia kwamba ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi muslimin kana ya'rifuhu fi dunya fayusallima alayhi illa istanasa bihi, hakuna muislamu yoyote atapita kaburi ya muislamu ambaye kwamba mulikuwa mwayuana duniani ukalipisia salamu lile kaburi ule maiti, ile roho yake hupumbao nena fulani amenikumbuka, mepita hapa amenikumbuka. Je, ikiwa ni mzazi wako? Lakini hatuna wakati kama hunu. Mwenyezi Mungu ya radallah, Mwenyezi Mungu atarudisha yalopotea. Allah yuruddu ma fata wa yuhyi ma mata, Mungu ayarudishe yale yalokosekana na yahuishe yale yalokufa. Zimekufa mambo mingi mazuri na tumebadilisha kama alivyonena Mwenyezi Mungu, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi. Hatari. Tuliona haya maovu, tuliona haya hana maendeleo, tukaetewa mambo ambayo kwamba la yusmin wala yughni min juu, yametukosesha mapenzi. Hakuna tena mapenzi majumbani, hakuna heshima tena majumbani, watu kutupiana kufri tu, kila mtu afanyao jambo lolote imekuwa ni ukafiri, shirki, ukafiri, shirki. Subhanallah, sijui hizi shirki hizi na ukafiri huu umetoka kwa mwaka gani? Imekuwa wewe kumtilia dua mzee wako ni shirki, kuomba dua ndani ya swala ni shirki. Watu wamekatazwa na maombi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Mungu hajali, wallahi hajali, angetuangamiza ni yeo, lakini lilomfanya asituangamize ni kitu kimoja tu, laula du'aukum, lau si dua basi. Dua peke yake ndio itufadhio, lakini yeo umekuwa hakufai tena dua. Na kisingizio cha masikitiko sana, utamsikia mtu kwambia bana, Mwenyezi Mungu mwenyewe amenena fa idha qudiyati salatu fil ardi wabtaghu, maliza wadhkurullaha. Unena hata taya huko huko dukani, wewe hukumtaya kwenye nyumba yake, utamtaya nde? Ikiwa wewe hukumtaya Mola wako nyumbani kwake, utakweli utakwenda kumtaya dukani kwako wewe? Huna nafasi ya kumtaya Mola wako ndani ya nyumba yake, utaweza kwenda kumtaya dukani wewe? Ukifika dukani ati wewe ndio una nafasi sana, hukuwa na nafasi ya msikitini. Ona huku kukatizwa na dhikri, na hakuna kitu kimetajwa sana katika Qurani na kimehimizwa sana kama dhikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa safari moja, ayul mujahidina ahabbu ila Allah, hawa wenye kupigana jihadi je, wako daraja moja? La. Haya, upi sasa mbora? Akawaambia aktharuhum lillahi dhikra. He, jihadi bado dhikra. He, jihadi bado uko kwenye jihadi na unatakiwa uwe na dhikri. Kwa hiyo dhikri ni kitu ambacho kwamba pia tumekatizwa. Si tukumbuka zamani ukipita we magharibi siku hakuna juzu, utasikia majumbani huku soma Ratibul Atasi, huku soma Ratibul Haddadi, hawa usoma hii hini, hawa usoma hini. Lakini sasa pita wewe utasikia huku kipindi cha Kihindi, huku kipindi cha Kiindonesia, huku kipindi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maladhi dahamatna, hatuisi mambo gani haya yalotushambulia tukaona haya mambo ni mazuri, tukayata mambo alikuwa yakieta furaha, yakieta siha katika mii, yakieta yani mambo mazuri. Yo kila mmoja mwanao hushtakia ya laita shi'ri dunya liman, tamani uyue hii dunia hasa ameumbiwa nani, nani asokuwa na matatizo. Matatizo ni kwamba tuko mbali na anayeondosha matatizo, sababu si twatafuta kutatua matatizo mahala ambako sipo. Ule bwana mmoja alimpa wasia mwanawe, alitaka kumpa wasia, akamwambia mwanangu, ikiwa kuna mtu upiga watu zembe, ukiwa Mombasa ukina na zembe kila mmoja huwataka kuiwa chembe nini, lakini si haba huku sote ufahamiana. Ikiwa kuna mtu upiga watu zembe, wewe ataka kisikupata utafanya nini? Akamwambia utaisita.
Ule kijana amwambia taisita baba, akamwambia ukiisita atakutafuta. Akamwambia dawa, akamwambia dawa nkuwa karibu na ule mtupaji. Wewe ukiwa pembeni mwake hatakupiga, manake ayua wewe uko pamoja na yeye, au sio? Si, au, ndio sio? Yeye huwapiga watu, wewe ukiketi pembeni mwake si maana kwamba wewe uko na yeye, atakutupia zembe. Akamwambia na hizi balaa zote zitokamana na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio huwapa waja. Kwa hiyo ukiwa karibu na yeye khalas pati balaa. Tatizo lote mwanao pata balaa kwamba uko mbali na Mwenyezi Mungu, lakini ungekuwa uko karibu kwake hakupeni balaa. Kwa hiyo watu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio matatizo, ndio balaa yote ilotushukia hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kuzundukana insha Allah Ta'ala. Katika maelezo yetu waambiwa wenye hikma watuambia sahihun anna kaida nisa kaidahunna adhim. Ni hakika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia inna kaidakunna adhim. Lakini sisi utasikia nyinyi bwana, nyinyi wanawake mwenyewe Mwenyezi Mungu amenena kwamba inna kaidakunna adhim. Haya, wanawake zitimbi zenu ni zikubwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuilinda na zitimbi za wanawake, aliilinda akanena Allahumma inni a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati daini. Mungu hakuilinda na Mtume hakuilinda na zitimbi za wanawake, aliilinda na qahara rijal. Lakini wanaume usahau hili. Yule kwa wanawake wamesifiwa vipi katika Qurani? Inna kaida kunna. Lakini Mtume hakuilinda min kaidi nisa, na min ghalabati dain wa qahara rijal. Wewe yua kwamba mwanamume wewe qahara rijal, qahara hiyo ndio ilomfanya Mtume ajilinde nayo kwanza. Pili, hebu twendeni katika hii aya, mimi hupenda sana nielezee kwamba makusudiwa inna kaida kunna adhim. Je, kweli wanawake hutuzanya sisi au sisi wazanya wanawake? Daiman sisi huradidisha hii aya. Nyinyi bwana, nyinyi ndo nyinyi bwana, ndo nyinyi mlioambiwa inna kaida kunna adhim. Kwanza tuangalie katika surati Yusuf, ndo imekuya wanawake wana zitimbi na wanaume wana zitimbi. Zote zimekuwa katika surati Yusuf. Ya kwanza ni Yaqub babake Yusuf alipomwambia la taksus ruyaka ala fayakidu.
Laka kaida
Hii imetangulia kushinda aya ya wanawake na kaida kunna adhim. Kwa hiyo kaid zote zimetajwa kwamba fayakidu laka kaida. Kwa hiyo kaidi ya wanaume ilitangulia kushinda kaidi. Kisha tuje hii kaidi ya wanaume. Je, sababu ya zitimbi za walioambiwa la taksus ruyaka ala ikhwatika, usiwahadithie ndoto ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia zitimbi. Je, zitimbi hizi ni zitimbi aina gani? Zitimbi hizi za wanaume ni zitimbi za hikdi, chuki, matukivu, dhulma, ujeuri, kumwonea kiito. Ndio chuki, ndio kaidi iliyokuya katika siaki ya aya kwamba wakisijua kwamba wewe umewahi kuona mwezi na nyota na jua zikikusujudia kwamba utakuwa na yambo zito. Na kawaida wanaume hawapendi kumuonea mafanikio mwendani wake hata kama nduye. Kwa hiyo usiwaelezee, watakufanyia njama, watakufanyia chuki, watataka hata kukumaliza. Hizi ndo zitimbi zetu sisi wanaume. Haya tu ya kwenye zitimbi za na hizi zitimbi hizi zilotajwa na wanaume tuziangalie tena upande wa pili. Aloelezea nani? Ni Mtume, ni Yakub. Kumwelezea nani? Nabii Allah Yusuf, si ndio? Aloelezea zitimbi za wanaume nani? Ni Mtume, nabii. Kwamba wanaume bwana, ukiwaelezea neema yako ulioipata, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman, sababu fa inna kulla dhi ni'matin.
mahsud.
Ukitaka kufanya jambo wewe jaribu kufanya kwa siri, kwa sababu kila neema ina tabia ya kuhusudiwa. Wewe ataka neema kisha usisuhudiwe, haiwezekani. Shakespeare anena idha lam tajid laka shakhsan haqidan fa'lam annaka shakhsun fashilun, ikiwa hutopata mwenye kukutukia yuwa wewe huna hata moyo ulotongokewa. Ukiona wewe huyapata mtu akakutukia, basi Umeona ule mandazimu ule asokuwa na yambo, utamwona una wapinzani? Hakuna mpingao, kwa sababu asli hana lolote. Alama ya kufaulu wewe nkupingwa. Ajabu kwa wewe ataka kufaulu na usipingwe. Hii ndio hii haiwezekani. Sunnatullah ameiweka Mwenyezi Mungu anena katika Qurani, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Lazima huwezi kuwa na neema usihusudiwe, haiwezekani kabisa. Ni wewe kujua namna gani utaamiliana na sunnatullahi fi khalqi, lakini wewe wataka uwe na mazuri na usipingwe, haiwezekani. Angekubaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi anena qalu fillahi thalithu thalatha, Mwenyezi Mungu walimnena kwamba ni thalithu thalatha, kuna Mungu utatu. Waqalu linabiyihi sahirun au majnun, mtume wake naye wakamnena hili ni sahir au ni majnun. Sasa baada ya hao wawili wataraji nani avuke? Baada ya hao wawili wewe watarajia nani avuke? Kwa hiyo usitarajie kuwa wewe utakuwa na neema alafu usipate wenye kukupinga. Sasa Nabii Allah Yaqub amwambia mwanawe Yusuf, maadamu wewe umekuwa na neema hii, nyamaa, ukinena watu wakiua wewe una neema watakupinga. Haya, tuye kwenye kaidi ya wanawake iliyoambiwa inna kaida kunna adhimu, tuiangalie. Mwanzo alioinena ni nani? Ni Azizu Masr, si mtume, ni Azizu Masr, mume wake Zulekha. Mume wake Zulekha alimwambia innahu min kaidi kunna, inna kaida kunna. Kwa hiyo kwanza tutaipata kaidi ya wanaume, zitimbi za wanaume zimetajwa na nani? Mtume. Kitimbi cha mwanamke kimetajwa na nani? Mtu wa kawaida. Nambia yao mtu wa kawaida, au sio? Sisi hutukua wanawake zitimbi zao ni zikali kushinda, na tukatoa dalili kwa aya ya Mwenyezi Mungu. Lakini takaiwe hii aya ya Mwenyezi Mungu aloelezea zitimbi za wanawake ni mtu wa kawaida, aloelezea zitimbi za wanaume ni nani? Ni mtumi. La kwanza. Pili, tumepata kule nyuma zitimbi za wanaume kwa ajili ya nini? Chuki, hasadi, bughdha, kiito, yani kila maradhi mabaya yamekuya huko. Hatuiangalia hii chuki ya wanawake. Je, ilikuwa sababu yake ilikuwa nini? Sababu yake ni mapenzi. Mapenzi tu. Zulekha alikuwa hufa, mepungwa, haoni, hasikii. Sasa lazima atafute ndia yoyote ya kumpata ampendao, na hili hakuna anayetofautiana katika psychological. Mwanamke katika mapenzi hawezi kustahimili. Wewe shekhe au mtu mzima aweza kupenda kijana, lakini ule umri ukanena, mimi mtu mzima nionekane humwendea mbio kijana kama ule, aibu. Lakini mwanamke na afike kadiri ya kilele aina gani, akiwa apenda hajali. Mama we mtu mzima, kwani mmemzaa mimi? Hataki kuyua. Katika mapenzi wanawake hushindwa. Ndio pale Mwenyezi Mungu akawaambia inna kaida kunna, katika mapenzi, si katika njama bwana. Wanawake katika njama hawatushindi hata siku moja. Leo ukikompea waume walooa waendea kinyume waume wake zao, ingawa wamejiendea wao, ingawa wamemwendea Mola wao, ni wengi kushinda wanawake. Yani wanaume sisi huwazanya sana wanawake, manake wanawake kama alivyonena Mtume swalla sallam huhadaika kwa kitu ambacho kwamba ni cha urongo wazi wazi, kwa sababu mwanamke hakubali ukweli. Wewe ukitaka kukosana na mwanamke mwambie ukweli, mwambie hela wewe ukaenda nyumbani, mwambie mke wako akuulize, mume wangu wewe ukiwa mbali na mimi unifikiria, mwambie hata hanipiti moyoni. Uangalie kama chakula futari au haizidi chumvi. Lakini mwanamke raha yake ni ile mimi kila nikiwa mbali na wewe hata swala ziswaliki uzuri. Basi hapo. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia kwamba kuna urongo ambao kwamba wapendekeza, kidhbatu rajuli mraata, mwanamume kumwambia urongo mkewe, hili ni jambo latakiwa. Wewe sio wewe uwe na jumudi tu ule mwana na ustadh, ikiwa umelala na mkeo ukaota, kisha mkeo akakuuliza umeota nini, na wewe hukumuota yeye, wafaa mwambie kweli? Kamwambia nena kweli, uangalie tena hela akuulize, amwambia mmekuota wetu tuko peponi tena ula zizuri huko. Umwambie yani kitanda chake umelala na yeye, umwambie mmemuota mwingine. Ya Rabbi stara, omba Mungu kuna mtu akupige na mtu, lakini mambo ikiwa jikoni sasa hapo Kwa hiyo mwanamke huhadaika na kitu tafi. Kwa hiyo wanawake madhaifu katika mapenzi, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia inna kaida kunna adhim, yani katika mapenzi, lakini si katika mipangilio. Wanawake katika mipangilio hawatushindi chochote. Lakini sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuilinda na kaidi, kwa sababu aliyua hii aya, siyaki ya aya kwamba imekuya ni kuonesha zitimbi zao katika nini? Mapenzi. Na ndipo alipomwambia Nana Aisha wakati alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia muru Aba Bakarin falyusalli binnasi, akamwambia ya Rasulullah, wamuyu Abubakar moyo wake dhaifu, atashindwa akisimama kwenye swala. Akamwambia mimi najua wewe mahaba yako yulangu mimi hutaki mtu mwingine aswalishe. Antunna suwaihibatu Yusuf, nyinyi ndio wale wale watu wa Yusuf, mkipenda nyinyi, mkipenda khalas, hamuoni kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo usitukulie aya ukaenda ukaifasiri mahala ambako sipo, lakini yuwa wewe mwanamume wamdhulumu mwanamke unenapo kwamba hawa ni wabaya, yuwa wewe ndio mbaya, kwa sababu Mtume swalla sallam hakuna dua Mtume ameilinda na wanawake, ameilinda na wewe. Mtume swalla sallam, hadithi yenyewe hii ni yani, tuambiwa kwamba Mtume swalla sallam aliingia msikitini dhata yaumin, akamuona mtu katika Answari huitwa Abu Umama. Mtume swalla sallam akamuuliza, ya Aba Umama, e Aba Umama, mali araka jalisan fil masjid fi ghairi waqti sala. Na hii ndio uslubi wa Mtume swalla sallam, akiona jambo silo la kawaida yatakiwa uwe namna hii. Umemwona mtu, mbona saa hizi umetoka saa hizi, muulize huyu nani. Sio ukirudi yome manana fulani ndiani, si kawaida yake. Ungemuuliza, pengine ungekuwa na msaada ukaweza kumsaidia. Au umemwona mtu umetoka bila kofia, ustadh vipi mbona bila kofia? Salama, muulize, wala haiambiwi ni umbea, pengine unataka kumsaidia wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza, mbona nakuona time kama hii ni msikitini ambao si kawaida yako wewe kuketi msikitini? Qala Abu Umama amwambie, humumun lazamatni, na hamu zinishishie, hamu ya mambo, waduyunun, na madeni. Humumun alzamatni waduyunun, ni hamu zimeniingia na nina madeni mingi. Sasa sisi pakwenda nikaona hakuna mahala pa kukimbilia kama kuya zangu msikitini, sababu najua hapa ndipo hakuna mwenye kuniondoshea hamu ila ni yeye, na hakuna mwenye kuweza kunisahilishia kulipa deni ila ni nani? Ni yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, afala uallimuka kalaman idha anta qultahu, sikufundishi maneno wewe ukiyanena maneno kama haya, adhhaba Allahu azza wa jalla hammaka wa qala anka dainak, Mungu atakuondoshea hamu ulionayo na atakulipia deni ulionayo. Haya maneno ukiyanena, basi inshallah hamu itakuondokea. Kwa hiyo hamu mara nyingi huiliwa ukiwa na upungufu wa imani, sababu ukiwa na imani kamili huwa una itikadi hini. Ni kweli we mwenye hamu, we mwenye dhiki, ni kweli kuna jambo lawezekana kuwa bila kudra yake yeye, ha? Yaani we itahidi sana usipatikane jambo, ikiwa ameshalikadiria kuna ndia kweli laweza kukufikia bila yeye kutaka. Falima alhazan idhan, kwa nini uhuzunike? La tahzan, usihuzunike wewe, jua kwamba hakuwezekani kuwa lolote litakalokuwa ila khalas qaddarahu Allah wa shaahu Allah, Mungu ameshalikadiria na Mungu ameshalipanga. Kwanza. Pili, je, huzuni yako kwa lugha sasa tunaita nini? Stress, si ndio? Hiyo stress ulionayo, ukiwa na huzuni, ukiwa na dhiki, ukiwa na stress, ile stress ulionayo yenda ikabadilisha ile dhiki, dhiki tabaki pale pale ni nini? Na dhiki zidi kujiumiza. Lakini wewe ukipatikana na dhiki ukaiwa qadara Allah ma shaa faal, khalas, imshi nenda ya mbele, wala usiketi ukafikiria utazidi kujiumiza. Ndio mimi niliwahi kuwapa mfano watu safari moya kwa kutukua glasi ya mai, glasi hii ya mai, kaambia hakuna hamu kubwa wala ndogo, wewe ndio ifanya hamu iwe kubwa au wewe ifanya hamu. Kaambia hii glasi hii au tupa ya mai, tukua tupa ile 1.5 lita ile, tia mai kidogo, Mwambie mtu hela yainua, akakuinua. Mazito atakwambia a. Mwambie nitaka uyashike kwa muda wa masaa 8, atakwambia nitachoka. Sisi mazito, lakini kwamba muda atakao kuyabeba ni mwingi, lazima itakuwa nini? Ndio kadiri ya hamu. Ile hamu ukiitukua kisha ukaiweka hapo hapo, ile tu kama yale maji yaliyo kwenye tupo, ukatukua ukaweka, kuisha hakuna, hutosikia lolote. Lakini wewe ibebe tu, ibebe tu, ibebe, ndio huzidi kufanya nini? Kuwa uzito. Lakini jambo limenipata, a'udhu billah, mashaallah, qaddara Allah ma shaa faal, khalas. Ukaitupa pale pale, haiwi tena, ile hamu ni kubwa. Hata ikawa ile hamu size gani, kwa sababu umeangata ukaiweka tu. Lakini kila ukiitukua, kila ukiitukua huzidi. Ukamwona mtu nyewe mara moja zimekuwa nyeusi, umuisi, yani tashibu min qabli almashib, huzeeka kabla ya wakati wa uzee, tayari kuzeeka. Wewe bado kali kijana, ukamwona mtu ndevu zote zimekuwa nyeupe, imekuwa kipara kimemtoka, mpaka ukimuuliza maladhi shayyabaka, qala alhurma wa auladuha, mke na vijana zake. Kwa nini wakuzeeshe mke na vijana zake? Hamu meitweka, hamu meitweka na kama mambo huenda yao wenyewe. Unajua saa nyingine kuna Waislamu waishi kama mambo ni nature, kwamba hata sisi mambo gani alionipata? Huisi wewe? Wewe huisi mambo yakikupata huwa nani ameandikia akupate? Wewe ni mumin billah, wewe muamini kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya imani ndugu zangu kukaribia ushirikina. Kwenda sisi mahala watu wakatushtakia kwamba ustadhi, hali mbaya, hakuishiki tena. Kwa nini? Mivua hakuna. Yani kama kukiwa hakuna mvua ndo hakuna maisha, kwamba mvua ndo arraziq huwa almatar. Wao wamemsahau nani? Arraziq. Wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefungamana na sababu mpaka wakamsahau musabbib. Na hii ni hali watu waishi nayo. Mtu akapatikana na dhiki mpaka akasahau kwamba hii dhiki, hii mitihani yote yatokamana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe jua kwamba hakuna hamu wala ghamu itakao kukupata ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandikia. Ukishakujua hili, tatalasha, hufutika na huwa nyepesi kwako wewe. Jambo jingine, Mtume swalla sallam akamwambia, na Mtume swalla sallam akamwambia nena maneno kama haya.
Naam. Naitwa.
Mgonjwa amezidiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia nena qul idha asbahta wa idha amsayta, nena maneno haya ukipambaukiwa na ukitiwa na yua. Ukiyanena maneno hayo hamu itakuondokea na Mungu atakusahilishia kulipa deni. Lakini kabla si ya kuambia haya maneno, si maana kwamba ukitoka hapo umeyapata haya maneno ungie kila duka ukatukue deni. Wajua waweza kuyanena ukawa umeyanena na kwa kuamini, na kunena kwa kujaribu. Kuna tofauti. Kuna kunena kwa kuamini, kuna na kunena kujaribu. Kijaribu utakuwa kama ule shekhe alomfundisha mtu bismillah, akamwambia ukipiga hii bismillah utatembea yula bahari. Ule bwana akayatukua maneno ya Yahya khudhil kitaba, akatukua kwamba ni kweli mimi nikipiga bismillah tatembea yula mai, kawa hutembea yula mai. Lakini akawa ule jamaa badala ya kutukua kidao sasa henda mwenyewe, henda akava yula mai. Kila kia humwetea ule shekhe, mempa faida, au sio? Shekhe siku hiyo akamwambia mkewe, bwana huyu jamaa akia mwambia nisubiri, nataka kumuona. Huona mtu tu uniletea samaki, sisi na malengo gani? Mbona hatuyagana na mvuvi kuniletea samaki nyumbani, huyu na malengo mengine na nyumba yangu. Ule alipokuya mkewe akamwambia, bwana shekhe akamwambia msubiri. Ule bwana akamsubiri, hana nia mbaya. Shekhe akamwambia, bwana hupata samaki kila siku, lakini sisi kwa malengo gani uniletea? Akamwambia, siku moja mimi nilikuwa darasani, wewe ukaelezea fadhila za bismillah, ukanena mtu akipiga bismillah, hii bismillah ina nguvu ya kuweza wewe kukufanya wewe utembee yula mai. Sasa mimi sina tena kazi ya kupiga kihori, mmekuwa upiga bismillah kenda yula mai mpaka mahala nitakapo kava karudi zangu. Sasa mimi ulionifaidisha yote haya ni wewe. Shekhe kana kumbe kweli bismillah ukipiga hutembea yula mai. Siku hiyo mwenyewe kutoka darasani kashuka na majuba yake, bismillah.
Kipija bismillah kiweka gume zama na alikuwa hayuna kowea, huonekana shekhe anasema, shekhe sasa ni wewe husi kowea. Akana alikuwa nikijaribu bismillah. Umeona? Yeye ameambia watu lakini mwenyewe haiamini. Mefanya nkujaribu, lakini lao angefanya ni kweli. Kwa hiyo na wewe nene, mmesikia yeye ustadhi, ngoja na mimi jaribu. Kosa zitakuwa si katika hii maelezo aliyoeleza Mtume, kosa katika baina yako wewe na aliyoyanena Mtume kuamini kwako. Mtume swalla sallam akamwambia, nena Allahumma inni a'udhu bika, e Mola mimi nailinda kwako wewe minal hammi. Kitu cha kwanza nailinda na hamu. Hamu ni kuwa wewe kuna yambo umeambiwa utafanyiwa, lakini huisi ile yambo utafanyiwa kinamna gani. Ni kama una kesi kotini, huisi kesi itahukumiwa vipi, ile hankuliwa ni hamu. Ile hankuliwa ni hamu. Hamu ni kitu kiovu sana. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Na huzni. Huzni ni kuhuzunika kwa yambo ambalo kwamba limekupata au litakalokupata. Na maana kuilinda na huzni ni kwamba kutokubali kadari ya Mwenyezi Mungu. Maana ya huzni ni kutokubali kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si maana kwamba hutohuzunika, kutoiridhia ile kadari. Sababu Mtume swalla sallam anena innal qalba la innal aina la tadma wal qalba yahzan wala naqulu illa. Lakini kuhuzunika huku kwamba yahuzunika kwa kuridhia, sio kuhuzunika kwamba kukataa. Huzuni aliyoikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoilinda nayo hapa si maana kutohuzunika kabisa, kutoridhia ile huzuni alokupangia nani? Mwenyezi Mungu. Manake kuna watu nena mitihani niendeme mimi tukitoka hili hili. Yuzi mmefiliwa na nani? Yo mmefiliwa na nani? Yana mmefiliwa na nani? Kutoridhia hii huzuni ambayo kwamba wewe yakupata, bali ujue kwamba kila matatizo, kila mitihani ikia huya kwa kadiri ya fungamano lako wewe na Mwenyezi Mungu, au huya ili iweze kukufanyia tamhis, kukusafisha na kukufanyia testi, kukuangalia namna gani wewe katika kuridhia kadari kama hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa a'udhu bika min al-azz, na nailinda kwako wewe na kuemewa kuyafanya yatakiwayo. Ajzi ni kitu kibaya sana, kuemewa kuyafanya yatakiwayo. Walkasal, na uzivu, kuwa mzivu katika taa. Si uzuri mtu kuwa mzivu katika taa, wala kunena mimi nitafanya wate baadaye, mimi nitafanya, mimi baadaye nitafunga. Hii ni alama ya kasal, na kasal si kitu, si alama ya mumin. Mumin hawi kasul. Wa a'udhu bika min aljubni walbukhl, na ilinda kwako wewe kuwa muoga. Mumin hatakiwi awe muoga katika mambo ya katika kheri, atakiwa muoga katika shari. Katika kheri hutakiwi uwe muoga. Kuna tofauti, sio kuwa hufai kuwa muoga kabisa. Jambo la shari takawa muoga, maana kuna wengine mimi sichi bwana, mimi naweza kumtongoza yoyote. La, siweze kumtongoza yoyote, taka uwe muoga katika maasi. Katika maasi atakao muoge sana, muoga sana. Katika haramu uwe muoga. Bwana wewe bwana usijali bwana, wangapi wamejepa bwana, haikuwa lolote, na wewe pija utaketi hapo utumwe mpaka lini? La, mimi namuogopa yeye. Hapa ni uzuri uoga kama namna hii, wala si ushujaa kudhulumu watu na kutukua mali ya watu. Kuna watu wana wao ndio ushujaa, huitukulia watakacho, wakaipokea watakacho, wakaitundia watakacho, kama sharia imewaruhusu kawaambia haya, ifalu ma shitum faqad ghafara Allahu lakum, fanyeni mutakalo. La hasha, lazima uwe muoga na haramu. Watu wakiata shubha ambayo si haramu sirf, lakini hawaijui yatoka sehemu gani, wakiepuka nayo. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambiaje? Mwenyezi Mungu, lao mkamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkawa yani mkapinda mkawa mpaka kama uta ule, Mwenyezi Mungu hatawakubalia illa biwara'in hajiz. Yani wara ni kuwata kitu cha ambacho kwamba ni cha halali, shubha, makhafatan isiwe iko imekaribia na haramu. Yani hichi kitu mimi nawashaka nacho, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, kitu kimekutia wasiwasi wewe hatana nacho.
Lakini sisi wasiwasi huya kwenye swala tu, mtu akifunga swala Allahu akbar bado, Allahu akbar bado. Lakini kwenye kula haneni, hii ni ya halali si ya halali, mepewa senti huyu muamala wake wa halali si halali, hakuna hiyo. Kwenye Allahu akbar ndio yeye ataka afunge mara tatu mara nne. Mmoja alikuwa kwa Imam Shafi, akamwambia Imam Shafi, mimi kila kifunga swala unena bado, kila amwambia dawa yake ni moya, eka nadhiri kila ukipiga takbira baada ile ya kwanza utoe kafara shilingi 1000. Kawa ule bwana akitaka kufunga unena hey, kitaa ya pili hapa ni 1000, kawa ni hiyo hiyo moya tu, Allahu akbar, hata ya pili manake 1000 tayari. Lao akiata ya pili 1000, ikawa ndio dawa. Kuna watu itizie wasiwasi katika mahala hapatakiwi wasiwasi, ati akiingia choni yeye ndio wasiwasi. Wasiwasi katika kula, tafuta halali, hakikisha hii ulao min kasbin halal, chakula cha halali. Mume wako mwanamke, mume wako amekuetea, usinene santa mume wangu, muulize umepata wapi, pengine membarnamiji yeye hataki kuyua, muhimu avae tu siku ya Idi, muhimu kuna harusi ya ipambe tu, za halali si ya halali, shauri yako utapambana wewe. Ndipo pale kisha tukosesha hapo ladha katika taa. Kwa hiyo mara nyingi ukikosa ladha katika taa, ukisoma Qur'ani ukawa huhisi ladha ya kusoma, sima kufahamu kitu mbali, ile ladha kuwa wewe wasoma Qur'ani tu, ukiona wewe huhisi, yua hakika ni athari ya haramu ulokula. Unaposwali huhisi ladha ya ile swala, ni athari ya haramu umekula. Haramu hukukosesha ladha katika taa. Athari ndogo ifanyayo ile haramu ni kukukosesha wewe ladha katika ile ibada, ladha katika munaja, ladha katika dhikri. Wewe mtaja Mwenyezi Mungu siku zote, lakini ule moyo wako bado haujapata ladha. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akatwambia, wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl, na ilinda na uoga na ubakhili. Bakhili ni kitu kiovu sana. Albakhilu baidun min Allah, bakhili uko mbali na Mwenyezi Mungu kwa sababu hafanyi khairi, haitoi sadaka. Baidun minan nas, uko mbali na watu, watu hampendi bakhili. Bakhili hapendi na watu. Karibun ila nar, bakhili wako karibu sana na moto, kwa sababu moya katika kitu ambacho kwamba humweka mtu mbali na moto ni asakha, kutoa toa, kutoa. Na ndio ukaona wewe maiti hakuna kitu akitamanicho baada ya kufa tu, laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Hatamani kuswali, swala si muhimu, ni muhimu. Hija ni muhimu, saumu ni muhimu, lakini la, aona yote haya hakuna umuhimu kama kufanya nini? Toa. Fa asaddaqa, sababu ukitoa utakuwa mtu aina gani? Wa akun, huwezi wewe kuwa ni mtoaji usiwe ni katika salihin. Huwezi kuwa wewe ni mtoaji usiwe ni katika salihin. Kwa hiyo bakhili ni kitu kibaya sana. Kuna watu ni bakhili hata kwa nafsi yao. Na miskini ya reti lao angekuwa wafanya ubakhili kisha baadaye ziye kumfaa. Yeye huondoka kayata yale mali akawa mbalaa baada yake yeye kuondoka. Yeye hakujitengezea, yeye hakuwatengezea wanawe, hana chochote. Sasa atamani tu, tamani mwanangu ngamoya nifukulie kisima. Situkue tochi ukaiweka nyuma. Weka tochi, mtu weka wapi? Mbele. Tanguliza mwangaza atakao kutangulie. Kwa hiyo kheri yoyote ifanyie mwenyewe ikutangulie ile kheri. Wewe ukaenda umeikuta. Lakini nene, inshallah wanangu mmeona mimi nilivyowasomesha, wanangu mkipata kazi na nyinyi msinisahau, angalau kijisikiti kimoya. Kio kufanya wewe usitarajie wanao. Uliata wewe wenyewe angenena kama baba alikuwa ana hamu ya msikiti angejijengea wenyewe. Ona sasa wao hukupangia wewe, huna akili. Kama ilikuwa babetu kweli ataka msikiti, ya nini kupoteza maisha yake yote, angejenga msikiti mwanzo. Sisi na sisi tunataka kujijengea maisha, yeye amejijengea maisha yake, ati sisi tumjengee msikiti. Si kama nkujenga tutaijengea sisi, tutamjengea yeye. La haula wala quwwata illa billah. Wewe umejiasa ukajiasa na wao yeo hawakukumbuki. Kwa hiyo Mtume swalla sallam anena wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain, kughilibiwa na deni. Deni ni kitu kibaya sana. Deni Mtume swalla sallam ilikuwa ya muasa asimswalie mtu. Hakia maiti huambiwa ana deni huyu, kiwa ana deni huambiwa mswalieni mwenyewe, kiwa hana deni ndo akimswalia. Na saa ingine Mtume yeye mwenyewe akinena basi mimi nitamlipia, kama hakuna mwenye uwezo wa kumlipia mimi nitamlipia deni. Deni ni kitu kibaya sana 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 sana. Na katika matatizo mimi hueleza siku zote, Wenye kutahammal deni, sio haraka tu kunena kama ana deni, deni yake juu yangu. Kuna deni nyingine wamedhulumu mambo wewe huyawezi, kisha wewe ukamwasa ule maiti asitukue dhamana, ukaenda ukaitukua wewe dhamana. Ukifika na wewe siku hiyo ambiwa huyu alikuwa adaiwa, kuna ardhi za watu amezijepa. Ha, lilikuwa si huyu alikwambia wewe utukue majukumu. Si tukulie tu majukumu. Watu wamenyang'anya watu hapa, wewe ukisha wajua hii dhamana wenyewe wakwambia adhamana awwaluha shahama wa awsatuha gharama wa akhiruha nadama. Mwanzo wake shahama, yoyote amdaiyo almarhum anamdai aje kwangu, aje kwako yakia kisha mamboe, ha, mimi sikuyua. Alikwambia wewe utangaze. Awwaluha shahama, sifa sifa, watu wengi wapenda sifa. Wa awsatuha gharama, katikati yake kuna kulipa. Taweza wewe kulipa kweli? Mimi nilikuwa namdai kadhaa kadhaa, nipo thibitisho, mimi na yeye tuliaminiana, shahidi yetu Mungu. Waweza wewe kulipa hayo? Ah, mimi bwana, kama kisha kama sasa mimi na yeye tuliaminiana, shahidi tulimweka Mungu. Kama na wewe waamini shahidi ni Mungu, na wewe nilipa. Huamini basi mawili, niatie nimdai yeye nende kapambane naye huko, au tu nena bwana, kuna madeni mengine mimi simo. Wa akhiruha nadama, mwishowe utakuya kuyuta. Ah, sikuyua bwana, na ushatukua dhamana, ushatukua dhamana, khalas lasha, yani limekuambata lile deni. Sio haraka haraka tu kutukua madeni ya watu. Yuwa ule unayemtukulia deni ana mambo gani alikiyafanya? Waweza kweli wewe kuyalipa? Usipokuwa waweza, utakwenda kupambana naye wewe siku ya kiyama, utakwenda kuyalipa wewe. Wa'udhu bika min ghalabati dain wa qahara rijal. Ona hapa ndipo tuliko tupatakapo qahara rijal, yani kudhulumu kwa wanaume, wanaume kuwatendesha watu nguvu kufanya mambo yasotakiwa. Na haya sasa yao yameenea, kulazimishwa. Sikia mi fulani, nchi fulani, kaunti fulani, kumelazimishwa watu wafanye jambo fulani, jambo miskini, na kila lilazimishwalo hulazimishwa wanyonge. Wale wanyonge miskini wasokuwa na uweza, kodi walipao ni wao, income tax sijui ni wao. Yani wewe tajiri, wale mawaziri wale wale hawana kodi, mshahara mkubwa, hawalipi taxi, wao hutuemeza sisi. Sisi huwalipa wao mshahara na sisi ndo tulipao kila kitu. Wao hutibiwa bure, hula bure, hulala bure na mshahara mikubwa, na hutuemeza sisi. Ndio hii qahara rijali Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuwa akiilinda nayo. Qahara rijal, kwamba usitusaliti watu wakatulazimisha mambo ambayo kwamba hatuyawezi. Ona sasa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuilinda na kaidi nisa, aliilinda na nani? Na qahara rijal. Kwa hiyo wewe usiketi tu ukamlaumu mlaumu nyewe wanawake nyinyi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia inna kaida kunna adhim, lakini hakuilinda na wao, ameilinda na sisi. Mwisho kimalizia, kuna masala niliambiwa yaliulizwa yuzi, kunena kweli yaliulizwa, lakini na mimi nikaambiwa ustadhi aliajibu, Mwenyezi Mungu ambarikie, masala ya mzazi kutukua senti za mwanawe. Ustadhi akaijibu hapa, lakini ustadhi alijibu kwa mukhtasari sana, anta wa maluka liabika. Jazakallah khair, alitufungulia sisi ndiye ya kuweza kujibu, kutupa tukaifanyia bahthi. Hii ni hadithi ya Mtume kunena, wewe kijana na kila ulonacho cha babako, wewe na kila ulonacho cha babako. Je, na maana kwamba babangu afaa kutasarrafu hii simu yangu hii yeo umeiweka hapa, babangu haya aitukue ndakaizanye nyumba yangu, babangu atukue ndakaizanye au kaeke rahani. Mtume sallallahu alayhi wasallam amenena anta wa maluka, wewe na kila ulonacho cha babako. Je, ndio makusudio yake namna hiyo au ni vipi? Wanazuoni wamekhtalifiana hapa kwamba wengi wamemili, ikiwa babako ni muhitaji wa kitu na wewe ni muweza wa kitu, babako astahiki katika kile kitu kukitukua bila ya idhini yako, madamu yeye wajua kuna mahitaji, kuna kitu ambacho kwamba ni mahitaji, kuna na kitu si mahitaji, si mahitaji. Je, babako afaa kuitukulia tu? La, hafai kuitukulia tu. Lakini kitu ni mahitaji. Babako hahitaji kula, babako hahitaji nyumba ya kukaa, babako hahitaji usafiri, babako hahitaji matibabu, Hapa ana haki kutasarrafu katika mali yako bila ya kukutaka wewe idhini. Lakini la, mathalan babangu ataka, ndu yangu ataka kitu, ndu yangu ataka nini? Kitu. Enda mwambie babangu, babangu aye kutukua kile kitu atukue ili ampe nani? Ndu yangu, kwa sababu kile kitu nchangu, babangu ana haki pale. Baba haruhusiwi, sababu ambaye ataka si nani? Si yeye, ni ndu yangu, ingawa alokitukua nani? Ni yeye. Kadhalika masala mengine, babangu amemuoa mke, si mamangu. Katika kisharia hakuna mama wa kambo. Mke wa babako huitwa zaujatul abi, haitwi ummu, utaitwa hakuna. Hii mama wa kambo ni sisi tu Kiswahili. Mke wa babako ni mke wa babako, mke wa babako. Lakini ukimwita mke wake babangu, kwamba huna adabu, mimi mamako, mamangu ni yule alonizaa, asonizaa mimi si mamangu. Afadhali ndu yake mamangu, alkhala bimanzilatil ummi. Lakini haya twendeni, hakuna la mushaha fil istilahi. Mke wa babangu, sawa, babangu ametaka, manake mimi ni lazima babangu akitaka kuoa na mimi nina uweza, ni lazima nimuozeshe. Nene, baba mama unaye wajua hiyo atakupa siri ya mamako, kisha mimi muozeshe. Babako ameshakwambia mimi nataka kuoa na wewe una uweza, lazima ufanye nini? Lazima kumuozesha kiye, yani mimi nimtolee mahari, ni mimi mtolea mahari, humuolea mamangu mke wa pili, lazima tolee mahari na nafaka. Baba hana uweza, lazima nimlishe yeye, nimlishe na ule mke wake, nampa nafaka, lakini ule baba. Sasa huyu akitaka mapambo yake, si juu yangu. Hata zaka za fitri si lazima mimi. Wakati mimi nitaka kutoa zaka za fitri, mimi nitamtolea mamangu, sina babangu humlisha, nitamtolea babangu. Mke wake sio mamangu, taka tufahamiane Kiswahili. Mimi nina mamangu na ule ni mke wake babangu, si mamangu ule. Mimi nitamtolea baba, baba anambia na huyu mamako, mwambie mamangu ni yulako wewe. Hainilazimu mimi wala hawezi kunilazimisha. Hii ni mipangilio. Kwa hiyo ule baba ana limit ya namna kutasarrafu katika mali ya mtoto wake. Sasa suala, anta wa maluka liabika, je, ni mtoto wa kiume tu? Sangine wenye mali watoto wa gani? Upo? Sangine wenye mali wa watoto wa kike. Je, pia watoto wa kike wanazoona maneno la upande wa kiume? Mara nyingi wazazi, kwa sababu mtoto wa kike haimlazimu kumwangalia mzazi, inaolazimu ni sisi majukumu. Sisi ndo tumepewa jukumu, wanaume ndo tumepewa majukumu. Mwanamume ni lazima yeye aangalie wazazi, lakini mtoto wa kike si lazima yeye aangalie wazazi. Wengine wakanena la anta wa maluka liabika, Mtume amekusudia mtoto, ingawa anayemiliki mali mara nyingi ni nani? Mwanamume. Mwanamke si sana kumiliki mali, ndio ukaona hata mirathi ameganywa kidogo, sababu kwamba majukumu pia naye amepewa kidogo. Utaona mke si lazima kutoa zaka za fitri za wanawe. Mathalan mimi nimekufa, mke wangu si lazima kutoa zaka za fitri za wanangu mimi, si lazima kabisa. Sababu gani? Mungu amemuondoshea jukumu, hana uwezo wa kupata mali. Mimi nikifa, mke wangu wale vijana ambao kwamba hawabalighi, si lazima kuwatolewa. Mwanamke ambaye hulazimu kumtolea mtoto wake ni mwanamke aliozaa mtoto wa haramu peke yake. Ule aliozaa mwana haramu, yeye ndio jukumu. Kwa nini kwenda ukamtafuta usimpatie baba? Kwa hiyo nenda kazengee, kama utavunda kuni uzanye, fanya kazi yoyote, uende huyu kijana umtolee zaka za fitri. Mwanamke aliozaa mtoto wa haramu peke yake ndio huwa lazima. Lakini mwanamke ambaye kwamba yeye hana uwezo, hata kama ana uwezo, hakulazimiwa mwanamke kuwatolea watoto, sababu si lazima mama kulisha watoto, lazima ni yula baba. Baba hako ala mayasiri almuslimin, kwa wenye uwezo wote Waislamu ni jukumu lao kuangalia wale watoto wasiokuwa na uwezo. Lakini hakupewa jukumu mwanamke ila jukumu la kiwa mwanamke amezaa mtoto wa haramu, na ni kwa uovu ule wa ile haramu. Kwa hiyo haya masala nimependa kutanabahisha.
Swala, umetuambia kwamba mamake mke wa babako si mamako. Vipi, mbona hufai kumuoa
Sasa kwa sababu hapa ameuliza suala kwamba mke wa babako si mamangu, si mke wa babangu si mamangu, mbona hufai kumuoa? Unajua katika ambao kwamba hafai kuoa haikuya ni mama tu, ndugu. Mke wa babangu haifai, mke wa babangu mimi sifai kuwa mke wa babangu, sifai kuwa mke wa mtoto wangu pia mamangu.
mama?
Ndugu na uleni nke imetolewa huko melazini baba ngora kuntoa melazini.
Ndo nanena sasa mimi Izzuddin na mwanangu ameoa mke na babangu ameoa mke, hao wote wawili kwangu mimi nini? Ni haramu. Sasa huyu kiwa ni lazima nimuite mama kwamba ni haramu, na huyu mke wa mtoto wangu itabidi nimuite nani? Ima nimuite binti yangu, si ndio? Sema yule na mtoto wangu si binti yangu, huyu ni mke wa mtoto wangu na huyu ni mke wa babangu. Wote wamekuwa kwangu mimi ni nini? Sababu huyu ameolewa na babangu na huyu ameolewa na nani? Mtoto wangu wa kiume. Kuolewa haimaanishi kuwa ni lazima mimi nimuite mama. Kama binti, mtoto wangu wa kiume akioa mke haimaanishi mimi lazima huyu mtoto na mimi nimuite nani? Binti. Nitamwita mke wa mtoto wangu, mtoto wa mwanangu.
Sasa kidogo bado siyakubali.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuambia walan tankihu ma nakaha
Wala tankihu ma nakaha abau.
abaakum, hakutaa binti. Binti ni wako wewe ulomzaa, umefahamu? Ule ni mwanamke umemtoa huko mashamba koreni huko, akawetoa hapa,
Ustadhi huyu anifahamu, sina ni binti huyu Ali Zain Abidin mwanangu. Huyu Ali Zain ni mwanangu wa kumzaa. Mke wake mimi unafaa kumuoa?
ufai
Sasa nitamuita yule mke wake?
ni mkweo.
Niambie mimi nitamuita yeye, nimuite binti yangu?
Simita binti ni mkweo ule.
Kwa nini simuiti binti yangu? Mimi sifai kumuoa?
Sasa ile katika aya hakuna ina maneno
Wala tankihu ma nakaha, musiwaowe wamezoolewa na nani?
abaakum.
Mababa zenu.
Ange Mwenyezi Mungu angetuambia musiwaowe mama zenu, hurrimat alaikum ummahatukum. Ona, hurrimat alaikum, Mungu amewaharamishia huko, amewataya clear wazi wazi, mama zenu.
Ibu
Mama ni yule alokuzaa au alomzaa alokuzaa, huyu ndio mama katika lugha. Mama kullu untha auladatka au auladat man auladatka, mwanamke yoyote alokuzaa wewe au alomzaa alokuzaa wewe, huyu astahiki kuitwa mama. Huyu ndo astahiki kuitwa mama. Huyu aloolewa na babako ni huyu alonena Mwenyezi Mungu, wala tankihu ma nakaha minan nisai, wana ni wanawake tu, si mama zenu.
abau
Tumeona hapa mashallah aya yani msururu ameniletea mwenyewe, aya amenipa yeye mwenyewe, ma nakaha abaukum minan, ni katika wanawake, si mama zenu.
nisa.
Tumefahamu? Kwa hiyo na hapa nataka nukta muhimu nifahamishe jamani, nifahamike.
نفهم ما شاء الله،
Kuna makosa hutokea, kuna makosa. Wewe ukioa mwanamke yoyote, ule mwanamke unazibanati, kabla huyamuingilia ule mama, hawa mabanati bado hawa maharimu kwako wewe.
Tayib,
Tufahamu vizuri, ukioa mwanamke yoyote akiwa ana mabanati, ule mwanamke wale huitwa rabiba, wale huitwa nani? Rabiba. Wale mabanati hawayawa maharimu. Sio ukiingia nyumbani umeziita, umezikusanya, umezipiga makamama huku na huku, wapiga makamama wanawake ambao si maharimu zako. Kivipi? Mimi naweza kumuoa mwanamke, nimemuoa msikitini, kia kaona binti zake wazuri, kamwambia ule mama, mama kaa pembeni, sikutaki tena, nitaka huyu. Na nimemuoa nikaha, lakini bado siyamuingilia. Madamu mimi siyamuingilia, ule mama, wale mabinti zake hawayawa maharimu.
zako
Kinyume mamake yeye, mwanamke yoyote ukimuoa mamake khalas, moja kwa moja ashakuwa nini? Maharimu yako. Hapa ni tofauti.
Ibara mzuri, kumuoa yule binti, tumia binti, ukimuoa ule binti.
Naam. Binti, ukimuoa binti mamake huwa ameshakuwa ni maharimu yako, hata kama huyamuingilia ule binti.
hata kama humjui. Tayibu
Ukioa binti, ule mama moya kwa moya ameshakuwa ni maharimu yako, hata kama hamuyaonana na ule binti. Mujarrad ya kufunga ndoa tu na ule binti, mama ameshakuwa haramu. Lakini ukifunga, ameshakuwa maharimu. Ukifunga ndoa na mama, binti hawi maharimu yako mpaka ulale na ule. Aiwa kulala, kama kulala sikitini, shauri yako wewe. La mwisho jamanini, la mwisho, kuna masala hutokea sana. Mi huzungumza sana masala ya kuweka profile wanawake kwenye picha. Profile yani ni kuweka picha ima kwenye Facebook au Twitter au Instagram au WhatsApp. Sasa saa ingine ati mwanamke amekufa, Tunataka kumtangazia fulani imekufa, ibidi tuweke na picha yake. Madamu alikuwa hufai kuweka picha akiwa hai, hufai kuweka picha. Jamanini, mwanamke ni mtu wa kustiriwa. Mwanamke si mtu wa kutangazwa. Mwanamke si mtu wa kutangazwa. Tuitahidini hali itakao kuwezekana, hali iwezekanavyo, tuwastiri wanawake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Hiyo ni siku ya mwisho, hata kipindi hiki kimekwenda kirefu, lakini kwa kuwa siku ya mwisho ni siku muhimu sana.